Mmoja, lakini niendelee ku labda naweza kukutana na watu, bila kusahau G SE TV, kama nitafuta mimi unanipata mimi, bila wewe siwezi kujulikana. Kwa hiyo tuwe pamoja.
Zilininyima. Mimi nimeishia darasa la nne tu.
Darasa la nne?
Eh.
Kwani usiendeleze au pesa nini ilishindikana mwanangu?
Ah, si unajua mazingira ya kuishi na wake zetu wakubwa. Si unajua maana ya wake zetu wakubwa?
Najua.
Maana yake ni bibi, yani kuishi na bibi. Changamoto kama hiyo ilinitokea.
Ulikuwa unataka kusemaje? Labda watu wakusaidia au serikali iingilie kati kusaidia, na wewe vipi kwa kuwa unapenda kitu fulani au inakuwaje?
Ah, nikiangalia hapa nilipo kwa umri wangu tayari kuingia darasani kidogo tayari nishavuka. Ila sasa hivi nilikuwa napendelea sana nini ningepata hata chuo VETA nini.
Mimi nishakuelewa, mimi nishakuelewa.
Eh.
Kifupi hapa tunavyozungumza hapa wanaoangalia ni watu wengi sana, mamilioni, maelfu ya watu, au labda anaweza kuambia wanaweza kusaidia. Mdau, kama unavyotuangalia hapa, nina msanii mkubwa. Huyu hapa ni mtu ana ndoto kubwa sana za kuendelea mbali. Yeye ni msomi, anatamani afike mbali. Kwa hiyo kama mnavyomuona, muweze kumsaidia, ataacha namba kama vipi mnamsaidia. Huyu hapa ni msanii lakini kampani hana. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kampani yenu muweze kumsaidia. Yani ana ndoto za kufika mbali sana, watu wakubwa, wasanii wakubwa. Kwa hiyo uweze hata kumsaidia, ataacha namba wakati kuna nini, kama vipi unampigia simu, na ana viklipu vingi sana ambao ametupia, lakini hajawahi kukutana na kampani yoyote. Kwa hiyo ndio hivyo, kama unamuona anajua, maana nishawahi kumfanyia interview, anajua sana, lakini company hana yoyote. Kwa hiyo mnavyomuona ataacha namba, maisha yaendelee, tunaishi kwa kubebana. Okay. Mimi ni kuache kwanza hapo ili tuweze kumaliza vitu vingine.
Bwana, mimi ninachowashauri vijana wenzangu wenye fursa labda ya kuwa na elimu, wazazi wao wanawasomesha, labda wenye fursa aina mbalimbali kutokana na elimu. Mimi naomba vijana wenzangu wenye kushikiliwa na wazazi wao wajitahidi, wasiwatie hasara wazazi wao, wawe na bidii ya kusoma, wafanye mambo yanayokuwa yanaeleweka. Si umeona sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan amejenga mashule ya kata kibao, amejenga mashule yani shule ya msingi unakuta imejengwa shule mpya ya msingi. Kwa hiyo mama yetu anajitahidi bwana, anajitahidi.
Ni kweli unavyosema.
Anajitahidi sana.
Ni kweli kabisa, ni kweli unavyosema, ni kweli. Kwa hiyo ila mimi nataka kuambia kitu kimoja kwa sababu ni hapo wewe usikate tamaa. Na wewe rafiki yangu usikate tamaa. Ngoja niwaambie kiufupi labda kimfano. Huyu kijana huwa anacheza vipande, anatupia kwenye kaunti na kaunti yenyewe inaitwa G SE TV. Kama ukitaka kufuatilia utampata kila kitu kwenye kaunti ile pale, unampata una Instagram, YouTube unaandika G SE TV unampata. Kwa hiyo fanya jamani, msaidie huyo mtu. Na huyu jamaa wangu hapa nimemwona bwana, yani ukimwangalia yani ana kitu fulani ambacho kinaitwa talent, lakini hana, anakosa supporter.